Naam, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu kwa taarifa ya serikali jioni ya leo kwamba maandamano ambayo yamekuwa yakiandaliwa na muungano wa CORD yanaongeza ukiukaji wa sheria nchini, kwa hivyo yamepigwa marufuku. Waziri wa masuala ya ndani mwa nchi Joseph Nkaissery akiandamana na mwanasheria mkuu Githu Muigai ameitisha kikao cha wanahabari na kusema kwamba maandamano ya CORD yanaandamana na uharibifu mkubwa, kwa hivyo hayatakuwa yakiruhusiwa tena.
These demonstrations are not within the parameters set out by the Constitutional Court at the behest of court. The primary responsibility of the government is protection of life and property through maintenance of law and order. To avert further violence, destruction of property and loss of life, from today, the government prohibits all unlawful demonstrations in the country. We call on all citizens of goodwill to adhere to this directive in the best interest of the country as the government pursues all other lawful means to resolve the particular issues in contention. I thank you.
Na mtazamaji, kikao hicho kilikamilika muda mfupi tu uliopita nje ya majengo ya Harambee hapa jijini Nairobi. Tukiendelea na taarifa nyingine ambazo zinatokamana ama zinafungamana na maandamano hayo, kijana Jeremy Otieno, huyu ni mtoto wa miaka 6, anauguza jeraha la risasi mgongoni mwake. Ni risasi anayodaiwa kupigwa na polisi wa usalama ambao waliofaa kumlinda wakati wa maandamano ya wafuasi wa CORD dhidi ya tume ya IEBC mjini Kisumu hapo jana. Lofty Matambo anatupatia taarifa zaidi kwa kisa cha kusikitisha chake Jeremy, huku Wakenya wakionyesha tofauti zao za kisiasa kupitia mitandao ya kijamii.
Katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga yupo tu mtoto Jeremy Otieno Adongo. Hali hacheki. Ameingia katika daftari la watoto wajua uchungu wa risasi katika umri wake mdogo wa miaka 6. Bibi Jeremy kama itwavyo sasa mitandaoni anasemekana kupigwa risasi na polisi jana mjini Kisumu, kijijini kwao Kasule katika mtaa wa Manyata. Risasi hiyo ilikuwa imewalenga waandamanaji na wafuasi wa CORD, lakini ikamuingia mgongoni kana kwamba yeye pia alikuwa mwandamanaji.
Nikasikia kitu imechapa mabati mara moja, na mtoto ndio nimesikia amelia kwa kiti na sauti. Sasa nimekimbia haraka kwenda kumwangalia, nikapata hiyo bullet nyuma yake hapo.
Jeremy anawaza jinsi atakavyoshindwa kuhudhuria masomo ya chekechea katika shule yake ya Ogango kwa muda asiofahamu, akiwa miongoni mwa Wakenya 8 waliopigwa risasi na maafisa wa polisi hapo jana wakiandamana Kisumu. Mamaye analilia tishio la usalama wake na uhai wa mtoto wake aliyejawa na jitimai.
Mimi nataka tu usaidizi kwa sababu mimi ndio mama na mimi ndio baba, na hata vile hiyo kitu ilifanyika sikuwa na mpango yoyote kitu kama hii inaweza tendeka.
Wakenya wameendelea kutumia mitandao kutoa hisia zao, alama ya reli crooked Raila ikitamba. Kwa mfano, Mkenya huyu analalama, karibu Kenya ambapo wengi wana njia lakini wachache ni sauti tu. Hashtagi nyingine ya Justice for Baby Jeremy ilitamba mtandaoni. 1. Upinzani ufikirie tena, wanapoteza kura moja kila Jumatatu. Nyingine, Jubilee wampeleke Baby Jeremy katika hospitali nzuri kwa matibabu. Baby Jeremy alikosa wapi kupata udhia huu? Mtandao ukawaka.
Na mimi ni mjane, naishi tu hapo peke yangu.
Afueni ni kwamba risasi ilitolewa salama salmin mgongoni mwake Jeremy. Lakini kiwewe na maswali bado anayo, maswali ambayo ingekuwa bora yamfikie Raila Odinga pamoja na mwenzake Rais Uhuru Kenyatta ili waweze kumpa jibu la kosa alilotenda ili aweze kupigwa risasi. Lakini hadi apate kibali hicho, anachokiomba kwa sasa ni afueni ya mwili. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, huku hali ya tafrani ikizidi kuzuka nchini, kuna hofu sasa maafisa wa polisi wamegeuka na kuwa maafisa wa polisi wa wanasiasa.
Polisi sasa wanakashifiwa vikali kutokana na utendakazi wao, hususan wakati wa maandamano ya kupinga utendakazi wa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Kwa wiki 5 mfululizo watu 6 wameuawa na polisi, huku mtoto mmoja mdogo akijipata kubanwa katika purukushani hilo. Mwanahabari wetu mpekuzi anaangazia utumizi mbaya wa mabavu unaotumiwa na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji.
Hii ndiyo imekuwa hali halisia ya Kenya ya sasa. Kenya ya malumbano na vurugu inayoandamana na kuuawa kwa Wakenya lalahoi, huku mali ya mamilioni ya fedha ikiteketezwa. Kwenye maandamano ambayo yamechukua takriban wiki 5 hivi, idara ya polisi imeshikilia kauli mbiu ya utumizi wa mabavu waziwazi na hadharani mbele ya vyombo vya dola kama mojawapo ya njia za kukabiliana na waandamanaji wanaopinga uteuzi wa tume huru ya uchaguzi ya IEBC.
I want to ask any youth that is involved in any demonstration, whether that demonstration is lawful or unlawful, that you can never, never threaten the life of a police officer. We saw what happened in Siaya, and I want to thank all police officers who are involved on the restraint they had. When life is lost, it is unfortunate that it is lost. Whether you provoked us or not, it's unfortunate that life has been lost because we don't want any other Kenyan to lose his life.
Kuna hofu sasa idara ya polisi na viongozi husika wamepiga hatua kadhaa nyuma na kuwarudisha Wakenya katika karne ya ubabe, dhulma na ukiukaji wa haki za binadamu. Kama njia za kidiplomasia zingetumiwa, basi vifo ambavyo vimeripotiwa na uharibifu wa mali ya umma vingekuwa ni jambo la historia. Kufikia sasa Wakenya 4 wameuawa kwa risasi za polisi wakati wa maandamano, huku wengine wengi wakisalia na majeraha mabaya yanayosababishwa na amri kutoka juu. Waziri wa Usalama Joseph Nkaissery mwenyewe amenukuliwa kukiri kutoa maagizo dhalimu.
Challenge the government. And my friend, you will be met with the full force of the law. Time has come now, we must now exercise the law as provided by the Constitution. Raila is not a president.
Katika purukushani hii watoto pia wamejipata kupigwa risasi na wengine wengi kulemazwa. Polisi sasa wanaonekana kama watu walio na kiu cha kujeruhi na kuua badala ya kudumisha amani kwa kutumia njia zinazohitajika kwa kufuata katiba ya Kenya. Vuta ni kuvute baina ya Jubilee na CORD inaashiria sasa usaliti wa katiba na demokrasia, huku katiba hiyo ikisalia tu kuwa maandishi ukutani.
You people of the media, you tell Raila and his people, if he does not respect the court order I got from court, see you in the streets on Monday. Kama ni mbaya ni mbaya, si ndio?
Kwa hivyo mtu yoyote anafikiria sasa hivi ataita jina Raila ovyo ovyo, tukikuta yeye kwa street tutadili na yeye properly.
Kauli kama hizo zinapotolewa, Mkenya haoni hatua zozote za kisheria zikichukuliwa kwa uzingatifu. Kwa sasa katiba na sheria zake zina uzito kwa maskini wasio navyo, polisi, wanasiasa na walio serikalini. Sheria wanayoifahamu vyema ni ya ukiukaji haki wa hali ya juu. Polisi sasa wanafaa kujiepusha kutumiwa na wanasiasa na badala yake kuwahudumia Wakenya kwa jumla pasi na ubaguzi badala ya kuwaua. Muhammad Ali, KTN Leo, Nairobi.
Mtafaruku unazidi kuizingira mahakama ya juu, mtazamaji, ikiwa ni mvutano kati ya jaji mkuu Willy Mutunga na naibu wake Kalpana Rawal, huku jaji Rawal akiwa hayuko mahakamani na jaji mkuu akiwa mmoja wa jopo la majaji. Mawakili wa Rawal na wale upande wa huduma za mahakama JSC, ambayo jaji mkuu ndio mwenyekiti, walitoa kauli zao kuhusu iwapo jaji mkuu ana nguvu za kubadili kauli ya awali ya kesi hiyo. Hussein Mohamed alikuwa mahakama hiyo mapema hii leo na anaarifu zaidi.
Kesi ya umri wa kustaafu kwa majaji ilichukua mwelekeo mpya.
Ambapo imesalia kuwa mvutano kati ya Jaji Mkuu Willy Mutunga na naibu wake Kalpana Rawal. Mtafaruku ukiwa ni barua hii ya Jaji Mkuu ya kuharakisha rufaa ya Jaji Rawal na Jaji Philip Tunoi.
We dismiss it.
Awali Jaji Njoki Ndung'u alisitisha agizo la mahakama ya rufaa hadi Juni tarehe 24.
That what the Chief Justice did on 30th May 2016 is unacceptable as it was in 1987. I am asking you to uphold my preliminary objection and to direct that the hearing of this matter will proceed on the 24th of June 2016 as directed by the single judge.
And I am saying to you, the five judges, quash the decision of the Chief Justice for the sake of the country. You must quash it.
He just changed the date of the hearing date because the matter was under certificate. He said instead of the case being heard on 24th July, we can hear it much earlier. Is that, my lord, general direction and control of the judiciary as provided for by section 5(1), section 5(2)(c), 2C, my apologies. My lord, that is clearly such a case. The Chief Justice has powers.
Hata hivyo, baadhi yao wanasema kustaafu kwa jaji mkuu tarehe 16 Juni hakutaathiri jopo la majaji wa mahakama ya juu, huku wakimtaka Rawal ajumuishwe.
The Chief Justice can sit on this matter when he is a respondent. And if Justice Wanjala can sit in this case when he is a respondent, she is equally entitled to sit. So come the 16th that the Chief Justice hangs his gown, this court will still have 5 members to hear this matter.
For a party to deal with a case where they directly and personally are the litigants, that is a substantial prejudice against the interests of the respondents.
Thank you.
Kwa sasa majaji wa mahakama hiyo wanatarajiwa kutoa kauli yao kuhusu swala zima hapo kesho asubuhi kabla ya kusikiza kesi iliyo mbele yao ya umri wa kustaafu kwa majaji. Huku ikisalia siku 9 kabla rais wa mahakama hii ya juu ambaye ni Jaji Mkuu Willy Mutunga kuweza kustaafu, bado mahakama hii ya juu inazidi kuzama katika bahari hii ya kuweza kubaini iwapo alikuwa na uwezo wa kuleta mbele ile agizo la Jaji Njoki Ndung'u ya kusitisha agizo la mahakama ya rufaa, kuibua zaidi mtafaruku ndani ya mahakama ya juu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji mpendwa, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii ya siku ya Jumanne. Na pumua kidogo, pata kamusi ya leo, tarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Naomba usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena tuendelee kukufahamisha na baadhi ya taarifa kuu siku hii ya leo. Maandamano ya CORD ya kila siku ya Jumatatu kushinikiza kuondolewa kwa tume ya IEBC, mtazamaji, yameathiri maisha ya wakazi wa maeneo ambayo yanayoshiriki maandamano hayo. Elimu imeathirika pakubwa na maandamano hayo pia. Sasa imebainika kuwa siku ya Jumatatu hamna masomo yanayoweza kuendelea katika shule zilizoko sehemu za mjini wakati ambako maandamano hayo huendelea. Mwanahabari Agnes Penda alitembelea shule ya msingi ya Olympic huko Kibra na kuandaa taarifa ifuatayo.
Jana madarasa hayakuwa na shughuli zozote katika maeneo ambapo kulikuwa na maandamano. Lakini leo ni kana kwamba hali ilikuwa tofauti. Mwalimu Isaac Kasim anasomesha wanafunzi wa darasa la 6 somo la Kiingereza. Hii leo wanafunzi wote 98 wa darasa hili la 6 Red wamefika shuleni kinyume na hapo jana. Hali ya jana katika shule hii ya Olympic mtaani Kibera haikuwa ya kupendeza. Jumla ya wanafunzi wote walikosa kufika shuleni kulingana na sajili ya darasa. Sajili hiyo hata hivyo inaonyesha kuwa wanafunzi wamekuwa wakifika shuleni kila Jumatatu licha ya kuwepo kwa maandamano na vurugu katika mtaa huu, lakini hawajakuwa wakisoma.
Whenever they walk into class, the first questions they start asking even the teachers, how is it gonna be? Teacher, is it going? Because there is shouting from outside, there's a lot of noise from outside, the gates have to be closed, so there is a lot of tension. Although they come, The environment is not conducive.
Shule hii ina wanafunzi 4130 wanaosoma kwa hofu kila siku ya Jumatatu inapowadia. Ni shule iliyopo barabarani panapopita waandamanaji na ghasia hazijakosa kufika hapa.
Waandamanaji walipokuwa wakipita na tear gas inarushwa, ilikuwa inaingia kwa shule. Hiyo hewa yake, moshi yake inadhuru watoto, inadhuru walimu.
Na sasa walimu wa shule hii na zile za Kisumu zilizoathirika na hali hiyo wanasubiri mwafaka kutoka kwa Wizara ya Elimu kueleza jinsi wanafunzi watakavyosoma katika mazingira haya. Iwapo maandamano yataendelea na iwapo maandamano hayo yatakuwa ya kila siku.
Something has to be done, kwa sababu itakuwa ni kama Monday mtoto asipokuja, Tuesday wangoje waone dalili, Wednesday haji, itakuwa in a week mtoto haji shule, na kwa hivyo like masomo in Olympic will be paralyzed.
Ni katika uwanja huu ambapo mipango ya maandamano hufanyika katika eneo hili la Kibera. Mtazamaji, eneo hili Ni katika uwanja huu ambapo mikutano ya maandamano katika eneo hili ya Kibera hufanyika. Mtazamaji, uwanja huu uko karibu na shule ya msingi ya Olympic na kila kitu kinachofanyika hapa husikika katika shule hiyo na wanafunzi huathirika pia. Kwa upande wa waandamanaji wanasema ni lazima wito wa maandamano utaendelea kuitikwa licha maandamano kuathiri biashara, shughuli zao na hata elimu ya wana wao.
Hiyo kitu ndio tulisema, hata kama watoto wetu waende shule, hata kama sisi tunakufa na njaa tukufe. Hata tunataka wacha hata siku mbili. Hii kitu tunataka tuishe mwezi.
Agnes Penda, KTN Leo.
Karibu mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo michezo. Dereva wa mbio za magari Karan Patel anatarajia kuzidi kutamba katika mbio za kimataifa za mashindano ya magari atakaposhiriki mkondo wa pili wa mashindano hayo. Dereva Patel pia anatazamia kutoa taji la nyumbani katika siku za usoni. Robinson Kenya alizungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kenya's Karan Patel was
Chipukizi Karan Patel aligonga vichwa vya habari baada ya kuwa Mkenya wa pili kushiriki mashindano ya magari ya dunia almaarufu kama WRC mwezi Mei mwaka huu. Karan alichaguliwa na timu ya DMARC ambayo iliwaleta pamoja chipukizi 10 kuonyesha makali yao katika mashindano ya mwaka huu ya mbio hizo. Licha ya chipukizi huyo kutomaliza mashindano hayo baada ya gari lake kupata ajali, anahisi kwamba alipata funzo kutoka kwa mashindano hayo.
To have the chance to show the world and my country that there's someone out there who can drive a rally car and be good at it is a great accomplishment. If you compare it to Kenya, the experience has been incredible. Not that our rallies are poorly organized, but just in comparison, it's something else.
Chipukizi huyo anahisi kwamba madereva kutoka nchi za nje wameboresha mashindano ya humu nchini.
Our Finnish driver here in Kenya, he's the one who's come to Kenya and set the pace, and we've all had to follow suit and try and become better drivers and faster drivers.
Karan ambaye alishinda mashindano ya mbio za pikipiki ya Afrika Mashariki mwaka wa 2005 analenga kutua taji la mbio za magari la humu nchini katika miaka ya usoni.
I would say I'm definitely aiming to be in a podium position sometime this year. Or not then, I'm going to use this year to really try and push and see what we can accomplish internationally and see if we can gain some recognition.
He's technically good, and he's a good driver too, yes. Upcoming fast driver, young boy.
Dereva huyo kwa sasa anajiandaa kushiriki mashindano ya Safari Rally ambayo yataandaliwa katika kaunti ya Nakuru tarehe 11 mwezi Juni.
My grandma doesn't sound Kenyan.
Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kwingineko, mkufunzi wa klabu ya Sony Sugar Salim Babu amerejesha timu yake matumaini ya kufanya vyema katika msimu wa mwaka 2016 baada ya kutuzwa mkufunzi bora zaidi katika ligi kuu ya kandanda nchini kwenye ligi kuu hiyo ambayo katika mwezi huu wa tano. Mkufunzi Babu alichukua uongozi wa Sony Sugar mwezi Aprili na ameshinda klabu hiyo ameifanya klabu hiyo kuwa na matokeo mema, na sasa wana Sony Sugar wanashikilia nafasi ya 9 kwenye jedwali. Katika mwezi uliopita Babu aliongoza kikosi chake bila ya kupoteza mechi hata moja, huku akitoa ushindi katika michuano mitatu dhidi ya Sofapaka, Thika United na Nairobi City Stars na sare ya bao 1-1 dhidi ya Tusker FC. Katika michuano hiyo Sony Sugar ilizoa alama 10 kati ya 12 na kufungwa bao moja pekee.
Kwa yote hayo, bila Mungu hakuna kitu kinaweza fanyika. Pili, nashukuru ofisi kwa kunirudisha tena vile nilikuwa nimetoka. Alafu tatu, nafikiri technical bench at least tumework pamoja kama team. Alafu ya nne, nafikiri players tumework vizuri kabisa na ndio unapata hili kila kitu imekuwa vizuri hivyo.
Kwingineko, mbunge mteule wa Seneta Zipporah Kittony alidokeza kwamba mchezo wa golf hapo awali uliwafungia nje wachezaji wa kike. Alikuwa miongoni mwa waliopigania kupata usawa na sasa anahimiza kina dada kujitosa katika mchezo huo, huku akikashifu vikali ile dhana kwamba mchezo huo ni wa mabwenyenye tu.
When did you fall in love with golf?
Started playing golf in 1978, but I must tell you, it was not easy to start because this club was majority were the Europeans, and they were very discouraging to African women. When I approached one of the golfers, an old man called Mr. Manuel, I told him I want to play golf. He said, "How dare you? How can you say that? You're not supposed to play golf." I said, "Who is it for?" And he said, "African women, I've never seen anyone playing." So I really got challenged. So I went out of my way, and I also got encouraged. I saw one or two people, women in Nakuru, playing, some African ladies. So my brother, late Chesira, then was in KFA, and they used to sponsor a lot of competition. So I really got encouraged, and I went out of my way. I didn't go to any professional to teach me, but I played very good golf in my life.
Na mtazamaji, jina ni Jose Fuenzalida, jina gumu lakini hilo. Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo jioni ya leo. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News. Tutaendelea na taarifa zetu. Kwa heri kwa sasa.